Ile jama Kasongo amepangia watu ya Mwea wafilisike, wakuwe maskini, amepanga na gavana wenu na wajumbe wenu ya hapa Kirinyaga. Naona gavana anapanga ati wamama 10 wapige kelele. Mimi nauliza wewe gavana, kama unapanga maandamano, siku Ruto aliua watoto ya Gen Z, mbona hukupanga maandamano? Mimi nauliza, mimi nakuuliza wewe Mombi, mimi nakuuliza wewe Mombi, tangu Kasongo alete mchele kutoka Pakistan ndio watu wa Mwea waumie, ulikosa wakina mama hata 300 wakuje kwa barabara wapige kelele, Kasongo aone aibu. Mimi nakuuliza wewe Mombi, tangu Kasongo akule pesa ya Kemri, mbona hujapanga akina mama wapige kelele? Lakini ukisemekana wewe ni msaliti, wewe ni mtu ya Kasongo, ati unataka kutuonesha kiburi. Mimi nakwambia mumekasirika kwa sababu nimeanika nyinyi. Wewe umepanga chama wheelbarrow hapa Kirinyaga ya kuja kuconfuse watu wetu. Nyinyi mnaweza kuwa confused. Sasa wale wanasema ati mimi sitafika Kirinyaga, hapa ni wapi? Mimi nauliza wewe, kama unataka kupimana nguvu na Riggy G, kuja kwa hii mkutano. Na mimi niseme, mimi naona unapiga kelele nikisema wewe ni msaliti ya jamii. Kama wewe unashikana na Kasongo alete mchele kutoka Pakistan, watu wa Mwea waumie, wewe ni msaliti, si msaliti? Wewe ni msaliti, si msaliti? Na mimi nasema wewe ukuwe mwanaume, uwe mama, wewe kama ni msaliti, msaliti ni msaliti. Wewe governor and MPs ya Kirinyaga, nyinyi ndio adui kubwa ya watu ya Mwea na watu ya Kirinyaga. You are the enemies of the people of Kirinyaga and our people. Tumetoka hapo. Mimi nilikuwa nimepanga pesa nikiwa deputy president, shilingi milioni 400 ya kuja kutengeneza farm roads yote hapa kwa mashamba yetu ya mchele Mwea. Tangu nitoke, hiyo pesa Kasongo na governor na wajumbe wamekula hiyo pesa. Ni mwizi si mwizi? Mimi niseme hapa Mwea kuna mchele nilisaidia ikachukuliwa na KNTC. Tangu nitoke hawa watu hawajalipwa, hakuna mtu ya kuwatetea. Tukiwa hapa tulifungua pale Thiba Dam, maji ikuje hapa ya kutosha, maji inafanywa rationing, ndio watu ya Mwea waumie, ndio wakuwe maskini. Sisi tulikuwa na hapa Kemri, hapa Amomo, serikali ya Uhuru Kenyatta ikapitisha bilioni 20 ya kujenga Kemri, hospitali ya kisasa, mambo ya research, ndio watoto wetu hapo wapate Mwea. Hiyo 20 billion Kasongo, Waiguru na wajumbe wamekula hiyo pesa, hiyo hospitali imekwama. Harambee! Harambee!
Jana nimemsikia Kindiki amesema Abdul Samad 10 bila break, si ndio? Mimi namwambia hiyo taya tutatoa pancha, asituletee hiyo story hapa. Nimekunywa chai na Kalonzo Musyoka, mliona? Andoa masaku mwesiata mweyaseo akiangailie teleka. Muko sawa sawa? Nimekunywa chai na Rigathi Gachagua, iko makosa? Nauliza, iko makosa? Sasa wananipangia sasa, eti kwa nini Mohamed Ali anakunywa chai na watu, si ndio? Kukunywa chai ni makosa? Nikikunywa chai na watu wa Kongowea ni makosa? Kwa hivyo mimi naendelea nikisikiliza vile watu wanataka, si namna hiyo? Nimekaa na Kalonzo tukapiga story mbili tatu, nikakaa na Riggy G tukapiga mbili tatu. Iko watu wa mlima hapa, andu a mulima muliega Mũrĩega biũ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, kwĩna mahĩtia ndanyua cai na mũthuri? Gũtirĩ na mahĩtia? Ona twende tũnyue ũcũrũ. Haya, si namna hiyo. Mimi nasikiza kila watu. Nimekaa na Martha Karua, nimekaa na Eugene, nimekaa na kila mtu ambaye atakuwa na interest, ambaye mimi nataka interest ya watu wangu. Hapa Mombasa siasa zimeanza kubadilika. ODM wanapigana, si namna hiyo? Si mnaona wanapigana kila siku? Spika na gavana wanapigana kila siku. Wacha wanyoroshane. Mimi naongoja ule atatoboa akuje, si namna hiyo? Hapa kwa UDA wananyoroshana, si ndio? Jana nimemsikia Kindiki amesema Abdul Samad 10 bila break, si ndio? Mimi namwambia hiyo taya tutatoa pancha, asituletee hiyo story hapa, si namna hiyo? Tutatoa nini? Huyu jamaa amefanya kazi kweli? Miaka 3 kazi yake ni kupiga selfie. Leo na juzi nasikia watoto wamekufa pale Tudor. Wakati nilikuwa mgonjwa nasikia wamebaka kijana mwingine. Mulisikia hiyo? Nikikaa kidogo hivi right, nasikia jamaa kazi yake ni kukula kaimati kwa ofisi. Hafanyi kazi, hajajenga choo, hajajenga hospitali, hajajenga barabara, hajaboresha maisha ya mwananchi. Safari hii akalie hiyo kitu kwa upande, kwa sababu tutaikujia, tuichukue, tuipatie wananchi na maisha ibadilike hapa Mombasa. Si namna hiyo?
Kirinyaga oye! Kirinyaga oye! Na mimi Mheshimiwa Rigathi Gachagua, unaona leo nimekuja mpaka nimechana nywele. Mimi nataka ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na sio siku nyingi, sio siku nyingi, siku 5 unipatie kazi ya kuwa rais wa kazi hii ya interior. Siku 5. Siku ngapi? Nipewe nisipewe? Nipewe nisipewe? Kazi yangu itakuwa ni kushika mwizi, mtu aliua watoto yetu, mtu anaitwa William Ruto, mimi niweke ndani. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Mimi nikishamaliza kufunga yeye, mimi naendelea na kazi nyingine na mambo yote itakuwa sawa sawa. Asanteni sana watu wa Kirinyaga, Mwathani amurathime.
Economy ya Mwea ni mchele. Kweli ama uongo? Mimi nilipokuwa ofisi kabla Kasongo kunifukuza akisaidiwa na mbunge wenu, nilikuwa nimehakikisha ya kwamba mchele ya Mwea inauzwa kwa KNTC, ndio inakuliwa na wanajeshi, inakuliwa na mahospitali, inakuliwa na mashule, na watu ya Mwea wanapata kitu yao. Tangu nitoke, Kasongo amesema mchele ya Mwea haina maana katika Jamhuri ya Kenya, na amesema mchele ya Mwea hawezi toshea kwa wheelbarrow. Amepanga kulete mchele kutoka Pakistan 500,000 tons. Saa ile mchele ya watu ya Mwea iko kwa store, na hiyo mchele inaletwa duty free, ndio watu wa Mwea waumie. Sasa iko haja gani wewe Kasongo na vibaraka wako kutoka hapa Kirinyaga unaenda kuleta mchele kutoka Pakistan, saa ile mchele ya watu ya Mwea iko kwa mastore? Umefanya hivyo kwa sababu unachukia watu ya Mlima Kenya. Wewe umekuwa kama Moi na umeamua ya kwamba uhangaishe sisi kiuchumi. Huyu Kasongo aliita viongozi wenu wa Kirinyaga, wakiweko gavana Mheshimiwa Mary Mainge, Mheshimiwa Wagechogo, Mheshimiwa Wadia, akawaketisha chini, akawaambia mimi nataka nilete mchele kutoka Pakistan tufanye biashara. Na ile mfanyi biashara ako Eastleigh, ni business partner wa Kasongo. Kasongo akaambia gavana wenu na wajumbe wenu, nyinyi msijali, Watu ya Mwea muachana na hawa. Mimi katika ile pesa nitapata, kila mmoja wenu atapata milioni 20 na nyinyi mnyamaze. Harambee! Harambee! Wale watu, ngoja hiyo vuvuzela kidogo. Ile jama Kasongo amepangia watu ya Mwea wafilisike, wakuwe maskini, amepanga na gavana wenu na wajumbe wenu ya hapa Kirinyaga.
Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.